Asante sana George Maringa kwa taarifa hiyo. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameendelea na vita dhidi ya pombe haramu nchini. Naibu wa Rais akizungumza katika kanisa la PCEA Kayole, kaunti ya Nairobi, aliwasihi wazazi kuwapokea na kuwakubali watoto wao wanapoasi utumiaji wa pombe haramu na mihadarati kwa jumla.
We align these boundaries ndio pia tuweze kuangalia mambo ya pombe haramu na dawa za kulevya. Hatuwezi kubali. Hapana, no, we can't. Kuna watu merchants of death, kazi yao ni kutengeneza poison, wanasema ni pombe, wanauzia watoto wetu, wanakufa. Watoto wetu wa kiume, kama rais na mimi hatungeingilia, in the next 10 years tungekuwa tumeisha. Imwana citũ irakomaga mĩtaro inyuĩte njohi ĩyo ya thumu ĩngĩ ĩrathondekagwo na dawa ya mochari. Sasa kitu kama imetengenezwa na dawa ya mochari, sio ni kupeleka ya mochari. We have seen the positive outcome tukipigana na hii pombe. Vijana wameanza kurudi kufanya kazi, wamerudi kuchunga familia, they have become responsible, they are taking care of their wives and children. And then watu wanasema ati hiyo pombe turudishe. Haiwezekani.
Na seneta wa kaunti ya Meru.